Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Lakini unajua wewe una moyo wa ajabu sana. Unajua kukosolewa afu ukajikubali, sio kila mtu anayo.
Nashukuru Mungu asa.
We haikukuchukua time kujikubali?
Kwa kweli hapana kuchukua time. Baada nilivyoona kila fiesta nakuja nakosa fiesta, ikija hiyo wenzangu wanapiga kazi wanaondoka, kuja maisha yananipiga, hela sina, tatizo ni nini? Natoa nyimbo, kuna nyimbo ambazo mimi nilizisikia siku nazitambulisha. Baada ya hapo sikuisikia tena. Yaani kama vile nilivyotoka tu redioni walidelete. Nyimbo kama Unaniumiza Roho niimba na Ben Pol. Ni nyimbo ambayo mimi si yani nimesikia redioni, imetoka pale sikuisikia tena, nilikuja kuisikia tena nyumbani, alipiga mwanangu tena kwenye simu bahati mbaya. Sasa nilianza kujiuliza ni tatizo gani? Lazima nikubali marekebisho ili nipate hela, nipate pesa.
Yeah.
Muziki ndo kazi yangu, labda nilikuwa na kazi nyingine. Kumbuka kipindi hicho watu wengi wako nyuma yangu, watu wanasikia wale mtoto lazima, nilikuwa nachanganyikiwa sana. Kwa hiyo haikunichukua hata dakika mbili, na nilivyofanya Nyota ilivyofanya vizuri haikunichukua hata dakika mbili.
Ni watu gani ambao walikukosoa yani wakakwambia bana sikiza, nikwambia wewe sio mwandishi mzuri, wewe unatakiwa kufanya hivi?
Mtu wa kwanza kabisa ni Ruge, Boris Ruge Mtahaba, aliniita kabisa personally.
Mm.
Akaniambia, Msechu, una kitu kikubwa sana, una uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini njia unayoenda sio.
Mm.
Huyo ni wa kwanza. Mtu mwingine ni Dito. Dito aliniita akaniambia kabisa, bana Msechu unakosea. Master J, unaona Master J alinielekeza, hata kwa mfano ukiangalia nyimbo ya ile ya Sira Sara, Master J alinielekeza vizuri sana na nikafanya kitu kikubwa sana. Kuna mtu mwingine anaitwa Richard Horombe ambaye ashawahi kuwa hata manager wangu. Unaimba unapiga kelele. Kuna mtangazaji wa Magic FM anaitwa TJ.
Mm.
TJ ashanifuata akaniambia, Msechu unapiga kelele, una shout. Don't shout.
Mm.
Unaona? Mwasiti Barnaba mwenyewe ashaniambia unaimba vitu vingi. Yaani brother calm down. Unajua yani kama una panic hivi. Kidumu, RK, kuna Kavutha alikuwa ni voice coach wa TUSKER Project. Ashanipigia hadi simu. Peter, umeachia nyimbo yako lakini mbona kama una shout kwenye masikioni?
Mm.
Unaona, kwa hiyo watu kama hao walinisaidia sana kwa kweli, walinichanganya mno. Lakini hasa maneno ya Bosi Ruge alivyoniita akaniambia, bana Msechu, inabidi ubadilike.
Okay. Mm.
Siku hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana na mimi kimsingi ilikuwa ni ngumu kujikubali kwamba nikaimbe vitu vya kawaida, kwa sababu wakati nafanya sio kama nilikuwa sijui, nilikuwa najua na nilikuwa naingia studio kukomesha kwamba aha, umetoa hii nyimbo, ngoja nikakumaliza studio, naenda kuua.
Yeah.
Sasa ile kwamba mbona sio mafundi afu wanaimba vitu vya kawaida afu wana hit tu wana shine, ilikuwa ni ngumu sana.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi mimi hadi kesho kutwa, yani mimi nitabakia mnunuzi wa nyimbo tu, kuandika labda hii itokee bahati kubwa sana.
Okay. Natoka maamuzi hayo umeyachukua, umeshanunua nyimbo ngapi sasa hivi za kuandikiwa?
Nimeshanunua nyimbo nyingi. Kuna mzee anaitwa Mzee Abu.
Mm.
Kwa hiyo Mzee Abu alishaandikiwa kina Mwasiti zamani, na nishanunua nyimbo zake zaidi ya 60, 10, 10 na yani nanunua nyimbo sana.
Mm.
Sababu mzee naye hakuzii nyimbo kwa bei kubwa, laki, 50,000, unampa heading anakuandikia nyimbo. Mimi nyimbo hapa na makablasha ya nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo anaponiandikia sio kwamba naimba vitu exact alivyoniandikia, najaribu na mimi kutwist kidogo kama kuna vitu vya kuongezea, lakini nakuwa kwenye wazo lile lile.
Ah.
Unaona, lakini wasanii wengi sana nimeshawafuata kwenye swala la kutaka kuandikiwa nyimbo. Harmonize.
Mm.
Kitu kingine ambacho watu hawajui, nilivyomface Diamond kwamba nataka hivi nani ambaye anakusaidia kwenye mambo ya au labda unafanyeje technique, aliniambia hebu mcheki kidogo mimi nitoa Harmonize. Kipindi cha Harmonize hajatoa Yola.
Okay.
Unaona? Na nilivyomcheki Harmonize na yeye kidogo alikuwa ameshikana muda huu, na sasa alikuwa na program za kuandika nyimbo zake nyingi. Kwa hiyo wakati tunachanganya kwenye swala la time, yeye ana muda, mimi nakuwa sina muda. Mimi nikiwa na muda, yeye ana muda. Sasa ndio hiyo ikatokea sasa nikazi niende kwa Barnaba. Kwa hiyo you never know, asingekuwa Barnaba labda hii nyimbo angeandika Harmonize. Kwa hiyo nimekuwa nikiwapigia sana simu wasanii wenzangu wakubwa kuwaomba ushauri ni nani.
Mm.
Yeah.
I say, hiyo safi sana mzee. Safi sana. Na wakati umeshiriki kwenye kampeni, ulikuwa umeonekana kwa sababu of course unakuwepo kwenye majukwaa ya kisiasa. Ilikuwa tabu kwako kwenye swala la watu kukuchukulia jinsi ulivyo?
Kimsingi tumetukana sana, tumeambiwa maneno mengi sana, lakini kimsingi sikwambie mtu, mimi binafsi kwa nafsi yangu mimi pale nilikuwa niko kazini na ndio nimepata kazi.
Na siwezi kuacha kazi ikapita tu kwa sababu mtu fulani amesema, kwa sababu yule yule mtu ambaye anasema vibaya siku akiniona na maisha mabovu sifanye vizuri ananilaumu. Na mziki ili ufanye vizuri lazima uwe na pesa. Ili mziki ufanye vizuri lazima ulipe watu wanakuandikia nyimbo, lazima ufanye lipe studio, lazima uwe na pesa. Sasa pesa lazima nitaitafuta hapo kwenye show. Mimi pale nilikuwa nafanya show, nilikuwa nafanya kazi ya mteja wangu na nikaifanya kazi nikamaliza, maisha yameendelea kama kawaida. Kwa hiyo tumetokana sana, lakini namshukuru tu Mungu. Unajua mimi sikuwahi kuvaaga nguo ya chama kwa sababu labda walikuwa hawanaga size yangu. Unaona, nilikuwa napewa t-shirt zinaishia shingoni. Pewa t-shirt zinaishia shingoni. Ya, t-shirt ya ingia naambia mimi nataka XXXXXXL. Ananipa X2 hainitoshi. Kwa hiyo nilibakia tu kwenye brand yangu kwamba nafanya kazi yangu, natoka. Na mara nyingi kwa nikifanya kazi naondoka eneo la tukio ili kutuonyesha kwamba unajua mimi nimekuja kufanya kazi yangu, kuentertain watu, nimewa entertain, nimemaliza, ya, nimemaliza.
Okay. Na hiyo ilikuwa ni the only reason ya wewe kuto kuwepo kwenye eneo la tukio kwa muda wote. Yaani I mean kukosa t-shirt.
Yaani sijaelewa swali lako, unasema?
I mean kukosa kwako t-shirt size inayokuenea ndio ilikuwa sababu pekee inayokufanya usivae, ama kulikuwa kuna nyingine?
Hapana, hapana, sio kwamba sema nisivae. Mimi nafikiri ilikuwa tu ni katika kujaribu ku brand kwamba mimi ni msanii, nitabakia ni msanii na hapa niko kazini, na chama kitabakia chama na nyie mko kazini. Kwa hiyo ule mpaka ule ilikuwa najaribu lazima niutengeneze ili kuonyesha wapi naishia. Lakini kimsingi napo unajua kazi ya mtu atataka ujibrand, ufanye hivi ufanye hivi. Sasa na ile nao t-shirt ilikuwa ina maana kwa upande wao kiuteja kwamba lazima nimtangaze hivi na hivi na hivi. Lakini ndo haivaliki, labda ningeivaa ile ingekuwa imevaa sidiria.
Bado tumalizie kitu kimoja.
Yeah.
Umeona kasi ya President Magufuli na uhakika wewe ni mfuatiliaji, huwezi kukosa cha kuzungumza kuhusiana na ulioyaona toka Magufuli ameingia madarakani.
Yeah. Kabisa. Mimi kimsingi naweza nikasema I say, yani nadhani hii ilikuwa ni kiu ya Watanzania wengi sana kuona haya mambo yanabadilika kwa muda mrefu sana. Mimi nafikiri kwa sasa hivi naona kama Tanzania ndio imepata uhuru. Yaani kwa kasi aliyoanza nao kama vile ndio tumeanza, yani kikweli ni kitu kikubwa sana. Mimi nilipata bahati ya kumshuhudia live siku ya kwanza ile alivyoenda kutembelea hadi wizara sijui wapi. Nilikuwa pale Ikulu, kuna mtu kwa appointment naye akapita pale. The way anavyotembea tu, the way ambavyo anaongea, yani kama vile yule bodyguard wake ndo rais, yeye ndo bodyguard. Sababu yeye ni bodyguard mpaka analegalega, yani yeye mara amekata huko bodyguard yeye amepishana. Yani kimsingi mimi naiona Tanzania mpya kubwa sana yenye maendeleo, yenye kubania matumizi na rasilimali kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nafikiria yani speed hiyo hiyo asije kaiacha huyu baba aisee. Yani aendelee nayo kwa sababu watu sisi tunaonana na mashabiki zetu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mashabiki ambao mimi walikuwa wananidisi wakati kwenye kampeni na disi wale wa upinzani, lakini sasa hivi wanarudi kwenye ma Facebook wa kutumia message ya say blaza, mimi sasa nimenyooka. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi anafanya kazi kwa Watanzania wote na sio chama. Hicho ndio kitu kikubwa, na tunategemea Tanzania bora na kubwa.
Kuna vitu gani ambavyo wamevisema au wamevifanya vimekugusa? Vitatu tu.
Vitatu. Cha kwanza, juzi alivyosema kwamba anashangaa sana engineer anaenda kwenye site na V8 wakati angeweza kwenda na pickup akabeba spana. Yani hiyo ni moja kubwa sana. Hiyo ni moja. Pili, kitendo cha kuzuia safari za nje kwa watu hawa viongozi sijui nani, kwangu mimi imekuwa ni kitu, kwa sababu unaona kabisa kwamba ilifika mahali mabalozi walisahau kitu gani wanafanya. Kwangu mimi nimeona kabisa kwamba da, kumbe unaweza ukafanya kitu kama hichi alafu serikali ikaendelea. Mimi nilikuwa nahisi kwamba kwa sababu siku kwanza nilivyosikia nikahisi kwamba sasa kiwazuia hawa tutaendeleaje bonge, kwa sababu nilikuwa nahisi hawa ndio wanaenda kuleta misaada, tunapata vitu vizuri vizuri. Sasa kama wasipoenda inakuwaje? Lakini kumbe nchi inasonga, toka mitangazo nchi inasonga tu na mambo yanakwenda. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini kitu kingine kikubwa, kwa namna ambavyo hakuonyesha kutoshitushwa na kitendo cha wapinzani kutoka bungeni, niliona ujasiri wa Magufuli. Sio kuzomewa ni swala gumu. Sisi wenyewe tunazomewa kwenye show, ukizomewa na mtu mmoja tu basi mudi yote nakatika. Toka bana, toka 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 toka. Mimi nishaenda kwenye show. Toka Diamond nataka kuja wewe toka. Pale pale mudi inakatika. Lakini the way ambavyo mimi naona kuna neema fulani inakuja.
Okay. Okay, ushawahi kuzomewa kwenye show?
Mara nyingi sana.
Kwa sababu gani?
Toka bonge. Bonge, toka toka toka.
Ilikuwa mikoa gani sasa?
Ah, hiyo show moja ilikuwa wapi hiyo? Show moja ilikuwa moja Morogoro. Nakumbuka ilikuwa club hiyo. Alafu show nyingine ilikuwa sijui ni Fiesta ipi, sijui Fiesta wapi. Na kuna nyingine tena ni perform na Baba Levo, ilikuwa sana nao ni Fiesta sana Morogoro hiyo. Tumeperform baada ya Weusi alfajiri. Yaani Weusi wamepanda, wameperform album nzima. Alafu ni saa 11 Bosi Ruge akatupandisha na Baba Levo. Baba Levo anaanza uchizi wake, amevaa maoverall, anajirusha rusha. Tokeni hao. Yaani sisi tumeperform ni kama vile yani muziki wa nyongeza bana yeye. Sasa ile leo uliolipa ile ya kiingilio cha Fiesta, sasa nyongeza. Shazomewa sana Millard. Yaani mpaka nakubali mimi kuandikiwa nyimbo. Shazomewa sana. Una perform mali nyimbo watu hawaitikii, watu hawaijui, watu hawajui. Yaani unaona kama unapotezea muda. Nimeperform kwenye Miss sijui Arusha, sijui hili ni watu yani alipanda, nadhani alikuwa msanii gani yule? Nadhani sijui ni Barnaba. Alipanda, walikosea bana, wakamtanguliza Barnaba kabla yangu. Barnaba amepanda, watu wote wakaja kwenye dance floor, watu wote. Watu wamepiga show. Amemaliza, haya sasa jamani ni muda wa ndugu yetu Peter Msechu mama. Watu wote wakatoka nje, pale pakawa peupe. Nilifanya nyimbo robo. Nyota na nikawekea mic hawajajibu. Nikasuia kwa ya pili nyota, nikawekea mic hawajajibu, nikatoka nje nikarudisha hela nikaondoka.
Amerudisha hela?
Kabisa, nisharudisha hela mimi. Sasa unaona hujafanya kazi na yani mood inakuwa hamna. Muziki ni furaha sana ukiona watu wamefurahi, ndio pale unapo enjoy. Lakini ukiona watu wanakuchukia, tena anakuja mtu anakuambia toka wewe, umenenepa sana wewe, toka. Ah, wewe mbaya sana hiyo.
I say. Kuna mahali hapo ulisema ulishawahi kuambiwa toka kwa sababu si Diamond alikuwa anakuja.
Ehe, yeah. Kuna show nishaambiwaga hivyo show, ilikuwa ni wapi? Nikumbuke vizuri. Ilikuwa ni show gani? Sikumbuki vizuri. Diamond alikuwa ni msanii wa mwisho kuperform kwenye hiyo listi. Sasa wakaperformisha wasanii, wakaja wanisahau, Msechu yupo jamani. Basi kabla ya Diamond basi tumsogeze. We watu tena sasa mtangazaji alikosea sijui. Akasema sijui Diamond sijui. Wakamwambia nyuma, Msechu wewe. Basi kabla ya bwana mkubwa aje Msechu. Taki. Unaanzaje kuimba? Eti oh tuone mikono juu, hamna. Sasa ndio ile ndio kuna jamaa mmoja alisema una perform bado unaambia jamani mikono juu, watu wananyosha hivyo wanarusha chini.
Bana, Msechu, mimi nakushukuru sana kwa time yako kwenye Countdown.
Yeah. Da, asante sana.
Imekuwa poa sana, nimejua mambo mengi sana.
Da, asante sana.
Lakini hongera sana kwa ujasiri wa kujikubali. Bana, hiyo nzuri.
Da, nashukuru sana.
Hiyo itakusongesha hiyo.
Nashukuru. Da, nashukuru sana sasa.
Shukrani sana. Asante kwa kuja mzee.
Haya, poa poa.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.